Kwenye kazi za kimuziki ambazo zimeweka rekodi upande wa YouTube kwa kutazamwa zaidi kwa kufikisha views zaidi ya bilioni. Namba 5 ni See You Again, single ya Wiz Khalifa ambayo ina watazamaji bilioni 5.3. Shape of You, single ya Ed Sheeran, inashika nafasi ya 4, ina watazamaji bilioni 5.58. Namba 3 ni single inaitwa John John Yes Papa ya Low Low Kids, imeshika nafasi ya 3 na ina watazamaji bilioni 6.1. Nafasi ya pili ni single ya Despacito ya Luis Fonsi ambayo yenyewe ina watazamaji bilioni 7.7, na nafasi ya kwanza ni single ya Baby Shark Dance ya Pinkfong, Baby Shark Kid Song and Stories, ina watazamaji bilioni 10, na ni rekodi ambayo imeweza kuwekwa wiki hii, kipindi ambacho nilikupatia taarifa kuhusiana na Despacito kutimiza miaka 5 tangu kuachiwa kwake, na ndani ya muda mfupi tu zikawa zimetoka taarifa kwamba single hii ya Baby Shark Dance imeweka rekodi kama single ambayo ina watazamaji wengi zaidi ulimwenguni kupitia upande wa YouTube kwa kufikisha idadi ya watazamaji bilioni 10. Kitu cha kushangaza sasa, huu ni wimbo ambao kwanza ni animation upande wa video, na sio hivyo tu, huu ni wimbo wa watoto. Wimbo huu ulikuwa ukiweka rekodi before kwa kuwa na watazamaji bilioni 9.9, lakini kwa sasa imeweza kuwa na milestone kubwa sana mpaka kufikisha idadi ya watazamaji bilioni 10 ulimwenguni, na uliachiwa June 18 mwaka 2016, mpaka sasa una miaka 5, lakini ikifika June 18 mwaka huu 2022 utakuwa umetimiza miaka 6 rasmi, and rekodi hii ipo hapa. Huu ni wimbo ambao unamilikiwa na kampuni ya elimu kutokea South Korea, wanaitwa Pinkfong, na uliimbwa na mtu anaitwa Hope Sejong. Huyu jamaa ana asili ya Kikorea pamoja na Marekani, na wanasema kabla ya kufanya kwake vizuri sana ulimwenguni kama hivi kwenda viral mitandaoni, ulianza kufanya vizuri mwaka 2016 kwa Asia pekee, na baadaye mwaka 2019 ukaanza kuzingatiwa zaidi kwa kufanya vizuri nje ya bara la Asia na kuanza kupenetrate kwa nchini Marekani na mataifa mengine pia. Kwa sasa wimbo huu unatumika kwenye vipindi vya TV kama Nickelodeon TV show, kuna series na A Live Show, na kuna baadhi ya TV series za watoto ambazo ni animation imekuwa ikitumika kama soundtrack. Na sio hivyo tu, wamiliki wa huu wimbo waitwao Pinkfong kupitia CEO wa Pinkfong ambao ni wamiliki wa huu wimbo aitwaye Bing Jong mwaka 2019 aliyeambia CNN kwamba hakuwahi kuitegemea kabisa hii kazi kama ingekuwa na mapokezi makubwa kama hivi, na katika kipindi hicho ilikuwa tayari imekwisha kuweka rekodi kwa kutazama zaidi, yani kushika nafasi ya kwanza, lakini kwa wiki hii imekuwa ni habari nyingine kabisa, na kitu ambacho wengi kinawashangaza ni kwamba huu ni wimbo wa watoto na imekuwaje kuwa na idadi kubwa watazamaji kama hivi kwa wiki hii kuweka rekodi ya kufikisha watazamaji bilioni 10 na kuendelea kushika nafasi ya kwanza, kitu ambacho Pinkfong wanakifanya kwa sasa kama sehemu ya kucelebrate mafanikio hii kazi kufikisha idadi ya watazamaji bilioni 10. Wana invite watoto kutokea kwenye sehemu mbalimbali za hapa ulimwenguni na kuwaomba wazazi kwa rekodi watoto hao wakiwa wanacheza Baby Shark Dance na kisha kuwatumia kampuni hiyo, na kisha wao wanazishare kwenye kurasa zao za Instagram na mitandao mingine kama sehemu tu ya furaha kwa wimbo huo wa watoto kuwa na milestone kubwa kama hii. Kuna gap kubwa sana kati ya kazi hii ya Baby Shark Dance na kazi ya pili. Ukiangalia Despacito ina watazamaji bilioni 7.7, lakini kazi hii ina watazamaji bilioni 10. So kuna gap kubwa sana, yani huenda Despacito isije kuweka rekodi maybe ya kuja kuifikia hiyo kazi, ama kazi nyingine kuja kuweka rekodi kubwa ya watazamaji kama hivi katika kipindi cha hivi karibuni, na Baby Shark Dance huenda kakaa hapo nafasi ya kwanza kwa muda mrefu, na huenda pia isiishie hapo. Idadi ya watazamaji hawa kazidi ku mount up day to day. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jian Man.